Kuu ya soka nchini Uingereza inaendelea wikendi hii huku klabu ya Leicester City ikiialika Arsenal saa 8:30. Mechi nyingine tano zitachezwa mnamo saa 11 jioni huku klabu ya Tottenham Hotspur wakimenyana na Manchester United saa 1:30. Calvin Kodalo na taarifa hii.
Karibuni Arsenal wameonekana kupata kiwango bora, lakini safari ya kwenda King Power Stadium itakuwa mtihani mzito. Leicester wamefanya vizuri katika mechi zao mbili zilizopita kiasi kwamba kocha Brendan Rodgers aliweza kumudu kuacha mshambuliaji kutoka Zambia Patson Daka pamoja na Harvey Barnes na Ademola Lookman kwenye benchi katika mechi dhidi ya Brentford weekend iliyopita, licha yao kufunga mabao katika mechi za hivi majuzi za ligi ya Europa na kombe la Carabao. Ingawa timu hizo mbili ziko na alama sawa kuelekea mchezo huo, Leicester wamepigiwa upato kufanya vizuri katika mechi hiyo na wanaweza kumwonyesha Mikel Arteta ni umbali gani ambao vijana wake bado wako nao ili kuwa washindani wakali katika ushindani wa nafasi za nne bora. Mechi nyingine sita zitachezwa leo hii. Viongozi wa ligi hiyo Chelsea watakuwa ugenini dhidi ya Newcastle United saa 11 jioni baada ya ushindi wa mabao 7-0 dhidi ya Norwich City Jumamosi iliyopita. Wakati huo huo, Liverpool watakuwa nyumbani dhidi ya Brighton huku Southampton wakitembelea Watford. Vijana wa Pep Guardiola Manchester City wataalika Crystal Palace na pia Burnley dhidi ya Brentford itachezwa saa hiyo. Hatimaye mechi za leo zitakamilishwa pale Manchester United watatembelea Tottenham Hotspur mjini London mida ya saa 1:30. Ni chini ya mwezi mmoja pekee tangu Manchester United ilipoilaza Newcastle United mabao 4-1 na kuchukua nafasi ya Tottenham kileleni mwa msimamo wa ligi kuu nchini Uingereza. Lakini mambo hayajaenda sawa kwa makocha Ole Gunnar Solskjaer na Nuno Espirito Santo, huku United ikishinda mara moja kwenye ligi tangu wakati huo, nao Spurs wakiwa tu nafasi na pointi moja juu ya United katika nafasi ya sita. Kocha wa United Solskjaer anatumai kurejea kwa Raphael Varane kutasaidia kuimarisha safu ya ulinzi ya United, huku kukosekana kwa Paul Pogba pia huenda ukadhuru United. Calvin Kodalo, Look Up TV, Nairobi.
Na asante sana Calvin Kodalo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji mtandaoni, Joy Mark anasema ya kwamba watu wa Man U wamenyamaza sana hii wiki. Mechi ya leo nawatakia ushindi. Acha tungoje tuone. Leila.